Jidharau.
Mambo, karibu kwetu. Naitwa Binti Malu kwa wale ambao wanijui na kwa wale ambao sio mara ya kwanza kuona hii sura. Mambo, asante sana kwa kuja kuangalia video yangu nyingine, na kwa wale ambao mmesubscribe kwenye hii channel, asanteni sana na washukuru kupita kiasi. Video ya leo nitakuwa nikisema misemo au methali ambazo nilikariri nikiwa primary na sekondari, maana tulikuwa tunahitaji hii methali tukiandika insha na pia kwenye mitihani ya Kiswahili. Sidhani nitakumbuka mingi, lakini nitajitahidi kukumbuka na nitatoa maana zake kulingana na muonekano wangu.
Taratibu ndio mwendo.
Methali ya kwanza ni kikulacho kinguoni mwako. Hiyo ni methali au ni msemo? Nadhani ni msemo. Kuna wimbo pia wa kikulacho kinguoni mwako, lakini inamaanisha kwamba saa zingine unadhani kwamba watu ambao sio rafiki zako, ambao sio huwajui, ndio wanakuharibia jina lako, lakini mwisho wa siku inawezekana kwamba wale watu ambao walioko karibu nao ndio wanakuharibia jina lako, ama wanaongea mabaya kuhusu wewe, au ndio ambao hawakutakii mema. Methali ya pili ni mgema akijisifia tembo hulitia maji. Na mgema nadhani ni mtu ambaye anatengeneza pombe kama sijakosea, sina uhakika. Nijulishe maana ya mgema hapa chini. Na tembo kwenye hii reference, hata sijui tembo inamaanisha nini, lakini najua mgema ni mtu ambaye anatengeneza pombe. Nadhani maana yake ni kwamba saa zingine tukijisifia kwamba tumefanya kitu fulani, lakini kuna mtu ambaye amefanikisha hilo jambo, ambaye hizo sifa zitakiwa kwenda kwake, atakuja kujitokeza na mwisho wa siku hapo tembo anakutilia maji kwa ugema wako. Ila kama nilivyosema, sina uhakika maana yake, nadhani hiyo ndo maana yake. Methali ya tatu ni haba na haba hujaza kibaba. Na maana yake ni kwamba kidogo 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 mwisho wa siku inajaza. Ninavyoelezea hata hai make sense. Ila inamaanisha kwamba ukiwa unafanya zile hatua ndogo ndogo, mwisho wa siku unafika destination yako ama unafikia lengo lako. Kwenye computer science kuna concept ambayo inaitwa divide and conquer, na maana yake ni kwamba ukiwa na shida unaigawanya kwenye vipengele tofauti, alafu unashughulikia hivyo vipengele, alafu mwisho wa siku utakuwa umeishughulikia hiyo shida. Upendo, give me a methali you know. Taja methali moja unayoijua hapo.
Bendera hufuata
Ah, bendera hufuata upepo. Na inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kwa bendera hufuata upepo, mara nyingi watu wanatumia kama mfano usiwe bendera fuata upepo. Kwa hivyo wewe upo upo tu, kama mtu akisema twende hivi unaenda hivi, ukisema twende huko unaenda huko. Ndio maana ya bendera fuata upepo.
asiye na misimamo.
Mtu asiye na msimamo. Haya, methali ya tano ni
Maji yakimwagika hayazoleki.
hapo nyingine ameitaja, maji yakimwagika hayazoleki. Ukishafanya kosa fulani sio rahisi kulirekebisha. Saa zingine ukisema maneno fulani huwezi kuyachukua hayo maneno na kuyabadilisha. Kwa hivyo ni kwamba uwe makini ukiwa unasema vitu ama ukiwa unafanya jambo fulani, maana ukishafanya kitu hamna jinsi ya kurudi, to go back in time, kukirekebisha iko kitu. Methali ya sita ni ukistaajabu ya ruhani utaona ya fuani. Ukistaajabu ya fuani utashangaa ya ruhani. Du! Kuna huo msemo ukistaajabu ya kitu utashangaa ya kitu fulani. Kama unajua msemo nijulishe hapa chini. Kuja nifikirie msemo mwingine. Msemo mwingine ni pwagu kapatwa paguzi. Pagu kapatwa paguzi. Na hii mimi ikija kwa akili yangu, kila wakati nikifikiria huu msemo nafikiria kuhusu wezi. Kwamba mwizi anapata mwizi ambaye ni mashuhuri kuliko yeye. Kwa hivyo mwizi akiibiwa, huo ni mfano wa kupwagu kupata pwaguzi.
Ni kwamba unadhani wewe ni mjanja afu unapata mtu ambaye ni mjanja kuliko wewe. Kwa hivyo kwangu ni fundisho kwamba hata kama nadhani ni mzuri kwenye kitu fulani ama ni bora kuliko mtu mwingine, sidhani kwamba kuna mtu yeyote ambaye ni bora kuliko mtu mwingine. Lakini kama unadhani wewe kwamba ni bora kuliko watu wengine, kuna mtu ambaye ni bora kuliko wewe. Na hapo ndo mfano wa pwagu kupata pwaguzi. Msemo wa methali ya saba ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Du, nisingesahau hiyo. Nadhani kwenye nchi ya Tanzania imejengwa kwenye misingi ya ujamaa na umoja. Kwa hivyo maana yake ni kwamba mkiwa pamoja mna nguvu zaidi kuliko mkiwa mkitengana. Na nadhani kwenye society kwa Kiswahili ni nini? Kwenye jamii yetu ya leo inabidi tukumbushane kuhusu umuhimu wa umoja, umuhimu wa kulea watoto wetu kwenye kijiji. Kuna msemo wa Kiingereza unaosema it takes a village to raise a child. Nadhani huo ni msemo muhimu sana na ni msemo wa Kiafrika, na nadhani ni mila ya Kiafrika ambayo inabidi tuiendeleze haswa kwenye ulimwengu wa leo ambao watu wengi wanafocus sana kwenye individuality, kwamba mtoto wangu ni wangu, sio mtoto wa jamii. Wakati kwenye mila za Kiafrika tunajifunza kwamba kama mtoto ni mtoto wa jamii, akiwa na kitu kizuri kikitokea kina represent jamii yake, kitu kibaya kikitokea jamii inakuja kumsaidia huyu mtoto maana ni mtoto wao. Na nidhani ni kitu muhimu sana katika maisha haya. Haya, msemo wa nane, msemo wa methali ya nane ni hakiba haiozi, akiba haiozi. Na inamaanisha kwamba ukiwa una save kitu hakina madhara. Sijui kusemaje kwa Kiswahili vizuri. Mi nadhani lakini kuna akiba zingine ambazo zinaoza. Kwa mfano ukiwa unaweka akiba ya chakula kuna wakati kitaoza. Lakini nadhani huu msemo una encourage. Encourage kwa Kiswahili ni unawahamasisha watu kuwa na savings. Maana mwisho wa siku hizo savings zitakuja kukusaidia na sio kana kwamba hizo pesa zitaenda popote. Unaweka akiba kwa siku ambayo hukutarajia ama kwa seme kukiwa na emergency ambayo hukutarajia. Msemo wa tisa ni jogoo wa shambani hawiki mjini. Na nadhani maana yake ni kwamba kwa mfano kama mimi niko comfortable na sehemu niliyotoka, nikienda ugenini sitakuwa comfortable kwa kiasi sitakuwa comfortable kama nilivyokuwa comfortable nyumbani. Methali ya 10 ambayo ndio ya mwisho ni tufikirie methali ambayo inaweza kuwa very applicable kwenye maisha yetu. Majuto ni mjukuu. Nadhani kuna sehemu inayofuata baada ya hapo, lakini najua ni majuto ni mjukuu. Na maana yake ni kwamba unajuta badala ya kuamua kutofanya kitu. Nadhani ndio msingi wa kujuta. Ila kwangu mimi inanihamasisha. Hey, Kiswahili kitapanda leo. Inanihamasisha kwamba baada ya kuja kuwa na majuto, ni angalau nifanye kitu kisipotokea, kama matokeo yake sio nilivyotarajia, sawa, nitaelewa, naweza kuwa najuta, lakini kama matokeo yake ndio nilivyotarajia, nitakuwa nikifurahi. Kuliko kukaa nikianza kujuta, oh, kama nilifanya hiki, oh, kama nilifanya hiko. Angalau ufanye hicho kitu, alafu baadaye utajua matokeo yake kuliko kuja kujuta kutofanya jambo ambalo uliokuwa unataka kulifanya. Haya, hiyo ndio misemo 10 ya Kiswahili. Du, niling'ang'ana hapo kiasi. Ila najua kwamba akilini kwangu najua misemo mingi zaidi.
Nitatengeneza video zaidi. Nimekuwa nikitengeneza video za misemo ya Kiswahili alafu na translate kwa Kiingereza. Kwa hivyo kama uko interested kuona hiyo video, nitakuwa nimezilink hapa chini na nitaendelea na hizi video kwenye channel yangu, maana nadhani misemo ya Kiswahili ni msingi sana. Inabidi tujifunze na tuikumbuke na tuiapply katika maisha yetu. Asante sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na rafiki zako, ndugu na jamaa. Tutaonana karibuni. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika, upendo wa aina yoyote, maana hamna sehemu ya chuki. Kwa heri.